Naam, karibu tena. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeratibiwa kuitisha mkutano wa kundi la wabunge leo ikiwa ni Jumatano Novemba tarehe 29 mwaka wa 2023 kujibu ripoti ya NADCO. Mkutano huo wa dharura umepangiwa kufanyika katika kituo cha kamandi cha Stephen Kalonzo Musyoka SKM. Mkutano huo utaongozwa na Raila Odinga, kiongozi wa muungano huo. Ajenda kuu itakuwa kuchunguza ripoti ya kamati ya kimataifa ya mazungumzo ya NADCO iliyotolewa na timu ya wajumbe 10 Jumamosi iliyopita. Ripoti hiyo imezua hisia tofauti na kuzua mgawanyiko kati ya upinzani na serikali. Martha Karua, kiongozi wa NARC Kenya, na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa, wote wakiwa sehemu ya timu ya mazungumzo, wameibua pingamizi wakisema kwamba ripoti hiyo inapuuza masuala muhimu yanayoathiri Wakenya kama vile kupanda kwa gharama ya maisha. Kulingana na ripoti ya NADCO, makubaliano juu ya ushuru wa makazi yenye utata na kupunguzwa kwa VAT kwenye mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8 yalionekana kuwa changamoto kubwa. Nikirejelea taarifa fupi iliyosambazwa na Citizen TV Kenya, Azimio convenes PG meeting to discuss NADCO report. Hata hivyo, ushuru huu umekabiliwa na ukosoaji mkubwa wa umma na kuiweka serikali chini ya uangalizi mkali. Hatua zilizopendekezwa zinangoja kuidhinishwa na bunge la kimataifa na kuidhinishwa baadaye na Rais William Ruto, ikingoja kutolewa kwa mwanga wa kijani. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na ripoti au mkutano huu wa dharura wa Azimio kulingana na NADCO? Na kuachia uwanja huu wa comment section, like video hii kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.